DW Maoni.
Usalama wa muundo, kwa nini ni muhimu katika usanifu wa majengo na ujenzi? Linapokuja swala la kubuni na kujenga majengo, usalama wa muundo ni wa umuhimu mkubwa. Usalama wa muundo unarejelea uthabiti, uimara na uadilifu kwa ujumla wa jengo, kuhakikisha kwamba linaweza kuhimili mizigo na shinikizo litakalopitia wakati wa uhai wake, kwa maana ya siku ambazo litakuwa linatumika. Majengo yanapokosa usalama wa muundo, uthabiti na uimara wao unakuwa mashakani, na hii ndiyo hupelekea yakaporomoka na kuua au kujeruhi watu na kuharibu mali. Je, kwa nini ni muhimu kuzingatia sana usalama wa kimuundo kwa majengo kabla kuanza kutumiwa kwa shughuli za kibinadamu? Usalama huu unahakikishwa vipi? Katika kipindi chetu cha Maoni mbele ya meza ya duara leo tunajadili usalama wa majengo Afrika Mashariki na kwa nini usalama wa muundo ni muhimu sana katika usanifu wa majengo na ujenzi baada ya mkasa wa kuanguka kwa jengo moja katika eneo la Kariakoo huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mezani leo tunaye ndugu Edwin Nunduna, msanifu majengo akiwa jiji kubwa la kibiashara la Tanzania, Dar es Salaam. Katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, tunaye Shisia Waswila, mwandishi wetu wa habari ambaye amekuwa akifuatilia na kuripoti matukio ya kuporomoka majengo na hata matukio ya moto. Daktari Luchetu Likaka, mtaalamu wa utawala bora na mchambuzi wa siasa mjini Kisumu, ambaye kwa sasa hivi yuko mjini Nairobi, na huko mjini Kampala, Uganda, tunaye Omar Mutasa, mchambuzi wa siasa na mwandishi habari wa siku nyingi. Mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Josephat Charo. Naam, nianze moja kwa moja nawe Edwin Nunduna hapo Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ni mtaalamu kabisa katika masuala ya usanifu wa majengo. Tuanzie hapo tu, usalama wa majengo Tanzania na Afrika Mashariki. Kwanza kabisa unaueleza vipi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Katika kazi ya kusanifu majengo ni kwamba tunategemea kwamba ni timu ya wataalamu itahusika, na katika hiyo timu ya wataalamu wanaohusika tunategemea kuona kuna mbunifu wa majengo ambaye anaitwa architect. Huyu hutengeneza michoro ya jengo pamoja na michoro ya kufanyia kazi wakati wa ujenzi na kuangalia kama ujenzi unapoanza unafuata michoro iliyotengenezwa. Pia huyu anawashirikisha wataalamu wengine kwenye mradi. Mtaalamu wa pili tunamtegemea ni mkadiriaji majenzi. Huyu anaitwa ni quantity surveyor. Huyu ni mtaalamu wa gharama za ujenzi na pia ni mtu ambaye anajua sana sifa za vifaa, specification za material, kwa sababu huyu anakadiria gharama. Tunajua kwamba ni lazima awe ni mtu mzoefu na mshauri katika vifaa vyote vya ujenzi, anavifahamu. Pia katika timu hiyo tuna huyu ambaye ni mhandisi, na upande wa majengo specific anaitwa structural engineer. Huyu ndiye mtaalamu wa ubora wa jengo kwa uimara. Structural engineer pia lazima atengeneze michoro ya nondo, asimamie ubora wa zege, atengeneze zile ratio, tunasema uwiano wa simenti, mchanga, kokoto, ili kupata uimara wa nguzo pamoja nguzo zilizosimama pamoja na nguzo zilizolala. Pia kuna wataalamu wengine sasa ambao ni wafani mbalimbali, hawa tunawaita service engineers. Hawa pamoja na mhandisi wanafanya kazi za umeme, kazi za maji, kazi za hewa, lifti, kama kuna mifumo ya alamu, viashiria vya moto. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa waandae nyaraka ambayo tunasema working drawings, ambazo zitahakikisha usalama wa hilo jengo kabla ya kujengwa. Kwa hiyo ujenzi una hatua mbili. Moja ya kuandaa michoro madhubuti kwa lengo la jengo na ukubwa uliokusudiwa, Pili ni kule kwenye site kusimamia ujenzi wenyewe. Tatu, mtu muhimu kabisa ni mkandarasi. Huyu anaitwa ni contractor. Contractor yeye ni mtu ambaye au ni timu ya wataalamu ambao wana vifaa vya ujenzi na tunategemea watakuwa na vifaa vya kisasa kutokana na ukubwa na ugumu wa jengo linalotakiwa kujengwa. Huyu mkandarasi tunategemea afuate viwango vyote vya ujenzi vilivyowekwa kwenye michoro wakati wa kufanya ubunifu na usanifu. Kwa hiyo hawa wakandarasi wako kwenye madaraja tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa kazi.
Ndugu Nunduna, umetoa maelezo mazuri sana, na kwa mkasa ambao umetokea Kariakoo siku chache zilizopita, ambapo kufikia hapa ambapo tumefikia ni watu kiasi 20 ambao walipoteza maisha yao baada ya jengo la ghorofa 4 kuporomoka katika eneo la Kariakoo, na hili ni jambo ambalo limeleta msiba mkubwa sana. Matatizo yanaanzia wapi katika mchakato huu ambao umeuelezea, kuanzia michoro mpaka wataalamu wote mpaka kufikia mkandarasi? Matatizo yanakuwa yanaanzia wapi mpaka sasa kulifanya lile jengo linakuwa ni hatari sasa kwa maisha ya binadamu?
Matatizo mimi nitazungumzia ya jumla kwa sababu swala la Kariakoo ni specific na linategemea na watu waliokwenda kule na kuchunguza na watatoa sababu zao. Lakini kwa ujumla matatizo kwenye majengo mengi yanachangiwa na waendelezaji. Waendelezaji kwa sababu ziko sheria nyingi na vibali na miongozo na kanuni inayosimamia ujenzi. Waendelezaji wengi wanakwepa kutumia wataalamu waliosajiliwa na bodi zinazosimamia majenzi, na badala yake wanatafuta wasimamizi wa kawaida ambao hawana utaalamu, hawana ujuzi kusimamia majengo makubwa. Ujenzi wa nyumba za kawaida si sawa na ujenzi wa nyumba za magorofa. Kwa hiyo watu wanakosea kwamba mtu anachukulia amefanya ujenzi wa nyumba ya kawaida na pale ametumia wataalamu wachache, anachukulia mfano huo huo kwenda kusimamia na kutekeleza ujenzi wa nyumba la ghorofa. Matokeo yake sasa hawa waendelezaji wanashindwa kuajiri watu wanaotakiwa kusimamia majenzi.
Haya, asante sana. Baki hapo hapo, ndugu Nunduna. Nitarudi tena kwako hapo baadaye. Daktari Luchetu Likaka, umemsikia hapo Edwin Nunduna. Huyu ni mtaalamu kabisa wa masuala ya ujenzi huko Dar es Salaam, ni msanifu majengo, ametoa maelezo mengi muhimu sana. Umekuwa ukifuatilia masuala ya majengo, si kwa sababu ya mkasa ambao umetokea Kariakoo hivi majuzi, lakini pia hata katika maeneo mengine ya nchini Kenya, na umeshuhudia majengo yakiporomoka. Ipi kauli yako wewe kuhusiana na usalama wa majengo nchini Kenya na maeneo mengine ya Afrika Mashariki?
Asante bwana mwenyekiti. Nianze kwa kusema kwamba nitoe rambirambi zangu kwa ndugu wa Tanzania ambao tumeweza kuwapoteza kwa sababu ya janga hili. Na swala ambalo linajitokeza ni kwamba katika ubunifu na usanifu wa majengo katika kanda hii yetu tumekuwa na matatizo mengi, hasa kwa sababu ya wale ambao wataalamu ambao hawajasajiliwa, na ni kwa sababu ya utepetevu wa wale ambao wanatakiwa kuhakikisha kwamba waendelezaji wanatekeleza ipasavyo kulingana na sheria. Na haya yanajitokeza kwanza kule Tanzania, tumeona mwaka wa 2013, tumeangalia tena mwaka uliopita wakati kulikuwa na moto, mkasa wa moto kule, na haya ambayo yametokea. Swala ambalo linajitokeza hasa ni kukosa utaalamu ama ile professionalism, na kukosa kutilia maanani maadili yaliyowekwa na asasi tofauti tofauti ambazo hawa ambao ni mainjinia wanatakiwa wafuate zile kanuni, wanakosa kutilia maanani zile kanuni. Na upande mwingine utaona kwamba hata wanapokosa kutilia maanani kanuni hizo, wale ambao wanatakiwa wahakikishe kwamba wameyatenda ama kuyatekeleza majukumu yao kulingana na sheria ama taaluma. Kwa mfano, tunapoangalia shirika lile ambalo la mainjinia kule Tanzania, Kuna wale ambao wameweza kulalama kwamba hawajaweza kutilia maanani kufuatilia kwamba majengo haya yamejengwa kwa njia ambayo si ya utaalamu, na ndio hivyo tuna lile nafasi ambayo kwamba tunapata shida kwa sababu tuko na hiyo weakness ama kuna ile utepetevu udhaifu ambao unatokea kwa ile enforcement ama kuhakikisha kwamba vipi hawa wataalamu wataweza kutekeleza.
Udhaifu.
Na udhaifu huu unajitokeza kwa sababu ya mambo mawili, hasa uongozi mbaya ama utepetevu upande wa serikali na wale ambao wanasimamia kazi hizi kuweza kuingia kwa mambo kama ufisadi na kutafuta njia ya mkato kuweza kutimiza wajibu ambao wamepewa. Ndio hivyo wanahatarisha maisha ya wananchi.
Haya, asante sana Shisia, umekuwa ukifuatilia pia masuala haya ya mikasa ya majengo kuporomoka. Kuna wakati fulani Nairobi, shule moja ilipoteza watoto wengi sana baada ya madarasa yao kuanguka. Umekuwa ukifuatilia na kuripoti habari hizi. Unasemaje kuhusiana na swala hili wewe?
Asante sana bwana mwenyekiti. Kwanza nitangulize rambirambi zangu pia kwa jamaa, ndugu na marafiki ambao walipoteza watu wao kwenye mkasa wa Kariokor pale Dar es Salaam, Tanzania. Kama ulivyotanguliza kusema, ni kweli nimekuwa nikiripoti kuhusu haya majanga, na kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba mwaka 2019 zaidi ya watu 200 waliripotiwa kuaga hapa nchini Kenya kutokana na kuporomoka kwa majengo. Wakati huo huo, kuna ripoti ambayo ilitolewa ikasema kwamba zaidi ya nyumba 10,000 hazifai kuishi binadamu. Sasa hiyo ni miaka mingapi imepita? Miaka kadhaa. Tunatarajia kuona kwamba watu wametiwa nguvuni, tunatarajia kuona kwamba serikali imechukua hatua, imefuatilia kuona kwamba yale majengo yamebomolewa, lakini hadi tunavyozungumza, pengine tunasubiri mkasa mwingine utokee ndipo tuanze kukimbia hapa na pale. Kwa hiyo langu ni kwamba pamoja na kwamba kuna sheria, tunaona kwamba upande wa serikali haujatilia maanani kuhakikisha kwamba zile nyumba ambazo ni mbovu, ambazo hazifai kuishi binadamu zimebomolewa, na pamoja na wanakandarasi ambao wanapitisha kujengwa kwa majengo hayo wametiwa nguvuni. Lakini pia lazima nizungumzie suala la ufisadi hapa, kwa sababu kuna taratibu kama vile alivyotanguliza kutuambia ndugu Edwin Nunduna kwamba kuna taratibu ya ujenzi wa nyumba, kwamba mtu anapotaka kujenga nyumba lazima apate idhini kutoka kwa mamlaka husika. Hata na atakapotaka kuishi, nyumba inapokamilika, kuna cheti ambacho mmoja hupatiwa kuhakikisha kwamba ile nyumba ni salama kwa makazi ya binadamu. Kwa hiyo unajiuliza kwamba hadi nyumba iporomoke, hawa mamlaka au watu ambao wanastahili kuhakikisha kwamba ile nyumba imezingatia taratibu zote walikuwa wapi kuhakikisha kuambia watu kwamba ile nyumba haifai kuishi? Kwa hiyo kuna swala la ufisadi hapa na kuna swala la kukosa binadamu. Kwa mfano, mwezi Septemba kuna jengo ambalo liliporomoka hapa jijini Nairobi lenye ghorofa 20. Uzuri ni kwamba wakazi au waliokuwa wakiishi walionywa mapema waondoke wiki moja kabla ya jengo hilo kuporomoka. Lakini pia mpaka tunavyozungumza wakati huu kuna mama mmoja na mwanaye ambaye hawajapatikana hadi kufikia sasa. Kwa hiyo ni suala la serikali pamoja na wanakandarasi pamoja na wakazi ambao wanaishi kwa yale majengo kushirikiana kuona kwamba mikasa kama hii haitokei tena.
Asante sana Shisia. Omar, ukiwa hapo Kampala, ndugu yetu Nunduna ametueleza vizuri sana, akasema kwamba kuna mchoro unachorwa kwanza, alafu kuna wataalam, kuna mkadiriaji anakuja anakadiria gharama za ujenzi, sifa za vifaa, halafu kuna kuja muhandisi ambaye huyu anaangalia ule ubora na anafanya michoro ya nondo, zege, analeta ule uwiano wa sementi, mchanga na kokoto. Alafu kuna kuja wahandisi wengine hawa ambao wanafanya kazi ya kuweka nyaya za umeme na mabomba ya maji, kuangalia hewa itakuwa vipi katika hilo jengo na mambo kama hayo. Na haya yote yanakamilika taratibu, yanakwenda vizuri, wanapata vibali vya kwenda. Wewe unaona ukorofi unaanzia wapi? Ni wakati mkandarasi anapoanza ile kazi ya kusimamia Na wizi wa vifaa unatokea wakati wa manunuzi, ndiposa lile jengo linalokuja kujengwa sio lile lililodhamiriwa tangia mwanzo.
Wakati mwingine, bwana mwenyekiti, tunaweza kusema kwamba tatizo halianzii kwa mkandarasi. Manake mkandarasi, mimi mwenye jengo, mimi ndio namleta, namwambia bwana tunataka tufanye kazi hii. Wakati mwingine tatizo huwa linaanzia katika mamlaka za miji. Hili ndio tatizo moja kubwa, ambapo kama wenzangu alivyotaja hapo Cynthia, kwamba unakuta kwamba kuna hali ya ufisadi inaingia kati hapo, kwamba mkandarasi, mimi mwenye jengo namleta, lakini nishapita katika mamlaka inayohusika na masuala ya miji ya ujenzi wa nyumba, kwamba tushapeana mazungumzo mazuri kwamba bwana sawa, mimi ninataka bwana kujenga. Yule mwenye mamlaka kule serikalini anakwambia sawa, wewe endelea, wewe si rafiki yangu, tunajuana, basi niwachie chochote hapo. Ndipo tatizo linapoanzia hapo, na tatizo likianzia hapo huwa hakuna tena anayefuatilizia ujenzi wa jengo linapoanza, kwamba kule kwenye mamlaka, mimi tajiri nishamaliza mambo yangu kule, nishapewa kibali kwamba we nenda kaendelee na ujenzi wako. Sasa kuna sheria, bila shaka ndugu Edwin Nunduna anajua kwamba lazima mamlaka ya miji ya idara ya ujenzi lazima iwe inapitia katika jengo hilo kuja kufuatilizia hii kazi inaendelea vipi. Hili ndio moja katika tatizo kubwa, kwamba huwa wanahusika maafisa katika mamlaka ya miji huwa hawaji kuangalia hii shughuli inaendelea vipi. Hili tatizo moja kubwa. Tatizo la pili, huyu mkandarasi nayempa kazi, kuna wale wanaojulikana wakati mwingine kama mafundi njara. Unakuja kumpata fundi njara anayejenga nyumba ya chini, ushafahamu, anakuambia mimi nina ujuzi au wa kujenga nyumba, nishajenga nyumba kwa miaka 10, 20. Lakini kama alivyosema bwana Edwin kwamba nyumba ya chini tofauti na nyumba ya ghorofa. Nyumba ya ghorofa ina kazi kubwa sana, lakini kazi yote ile lazima ianzie katika mamlaka ya miji, na mamlaka ya miji ikiwa hawajafatilizia kuanzia kwenye msingi wa hii nyumba, sasa hapo ndipo unapojikuta kwamba mimi tajiri wakati mwingine huwa napungukiwa na pesa. Nikishapungukiwa kwamba mkandarasi atasema bwana, leta vifaa unavyoweza, si tatizo. Ushafahamu, anakwambia wewe leta tu, hamna tatizo, tutafanya hivi tunavyoweza. Lakini kile kipimo kinacholeta sicho kipimo ambacho kinachohitajika kwa mujibu wa mamlaka ya serikali inavyohitaji ujenzi uendelee. Kwa hivyo matatizo yanaanzia katika mamlaka za miji, ninavyoona bwana mwenyekiti.
Haya, asante sana ndugu Edwin. Umuhimu wa usalama wa kimuundo wa majengo bila shaka ni muhimu sana kuhakikisha kwamba jengo linakuwa ni salama kwa wakaaji na wageni vile vile ambao watakuwa wanalitumia kuingia na kutoka au kama wanaishi humo. Na ikiwa jengo halijaundwa na kujengwa ili kuhimili mizigo na pia shinikizo ambalo litakuwa linapatikana, basi linaweza kuanguka na kusababisha madhara makubwa na hata vifo kama ambavyo tumeshuhudia kwa tukio la Kariakoo. Pia usalama wa muundo ni muhimu kwa maisha marefu ya jengo fulani. Ikiwa jengo halijaundwa kuhimili shinikizo au mizigo, litakapopitia baada ya muda linaweza likapata uharibifu wa muundo na kusababisha ukarabati wa gharama kubwa, na ukarabati huu unakuwa wakati mwingine hauwezekani, hasa kwa wale ambao ni wamiliki ambao hawana fedha. Ni jinsi gani usalama wa kimuundo wa majengo unavyohakikishwa kwa mchakato wa huko Tanzania au kwa ujumla wake katika ujenzi? Na je, hili jambo unaona kwamba linafuatiliwa kwa karibu kuhakikisha kabisa kwamba majengo ni salama?
Nashukuru Bwana Joseph Charo. Kwa upande wa usimamizi wa ujenzi kwetu Tanzania tuna mwongozo mzuri sana wa utoaji vibali na usimamizi wa ujenzi. Miaka ya nyuma nakubali kulikuwa na changamoto ya kutokuwa na wataalamu wa kutosha na kutokuwa na bajeti ya kufanya ukaguzi wa majengo, lakini miaka hivi sasa kuna mwongozo umewekwa, kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa Anakuwa ni msimamizi wa ujenzi wowote unaoendelea katika mtaa wake, na anahakikisha kwamba haruhusu ujenzi huo kuendelea kama mwendelezaji hataonyesha vibali vinavyohusika na ujenzi. Uwe ni ujenzi mpya, uwe ni ukarabati, uwe ni mageuzo ya alteration, au iwe ni mageuzo ya matumizi ya jengo lenyewe. Ili mradi tu mafundi wakiwepo pale, anatakiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ajue kinachoendelea. Kwa Tanzania, kila jengo linalojengwa lazima kuwe na bango. Lile bango linaonyesha wataalamu wanaoshiriki na sababu, purpose ya hilo jengo. Hili jengo ni kwa madhumuni gani, kiasi cha kwamba kila anayepita, mtaalamu yeyote anayepita au mkaguzi, anaweza kulinganisha uwiano wa kazi zinazofanyika na bango lililowekwa pale. Labda changamoto ambayo waendelezaji wanaitumia ni pale panapokuwa na uhaba wa wataalamu, kwa sababu kasi ya ujenzi kwa Tanzania, kasi ya ujenzi sasa hivi ni kubwa sana kutokana na maendeleo yaliyotokea, na kwa Kariakoo ni sehemu ya kibiashara. Kwa hiyo sehemu ya kibiashara ambayo imekuwa na imekuwa ya kimataifa. Sasa mabadiliko kutoka kuwa sehemu ya biashara ya wazawa local na kuwa sehemu ya biashara ya kimataifa yamelazimisha majengo mengi yabadilishwe, badala ya kuwa majengo madogo madogo yanakuwa majengo makubwa. Sasa kuna waendelezaji kama nilivyosema mwanzo ambao wanakiuka maadili, wanafanya matengenezo bila kushirikisha wataalamu na bila kupata vibali.
Ndio.
Kwa ujenzi wowote, kama watu watazingatia kwamba matengenezo yoyote na alteration zozote za jengo lazima zipate vibali na zisimamiwe na wataalamu, haya masuala ya kubomoka kwa majengo hayatatokea. Kwa sababu mbona tunayo majengo ya ghorofa 20 mpaka 33 na mengine yamejengwa katika fukwe za bahari, hata siku moja hayajawahi kuanguka.
Na hayajaanguka.
Iweje jengo la ghorofa 3, ghorofa 4 linaanguka? Ni jengo ambalo lilijengwa kwa makusudi mengine, alafu linafanyiwa matengenezo bila ya wataalamu kwa makusudi mengine. Matokeo yake ni huo uzito unazidi, uwiano. Jengo badala ya kuwa straight kuwa wima linapinda, na likipinda obvious nadhani lina mzigo, litaanguka kuelekea kule ambako mzigo unaelemea. Pia udongo, ule udongo unafanyiwa uchunguzi kulingana na uzito ambao utabeba. Kwa hiyo msingi wa jengo lolote, kwa kujali thamani ya fedha, msingi unatengenezwa kulingana na uzito wa jengo. Unapoongeza uzito wa jengo, maanake ule msingi uliojengwa kwa uzito wa mwanzo si sahihi. Sasa madhara yoyote hapo yanaweza kutokea, lakini kama waendelezaji wasingekiuka, wangekuwa na maadili, wangesimamia sheria na miongozo, matatizo ya kudondoka, kuporomoka kwa majengo yangesababishwa na matatizo mengine ambayo ni majanga yasiyoweza kuepukika kama kimbunga, mafuriko na mambo mengine.
Daktari Luchetu Likaka, kuna majanga ya mafuriko na mambo mengine kama anavyotaja hapo ndugu yetu Edwin Nunduna, ambayo haya yanaweza pia akaathiri uhai wa lile jengo na vile vile likawa katika matatizo kwa sababu ya mambo ambayo binadamu hawezi kuyadhibiti wala kuyazuia. Mstari uko wapi katika utekelezaji wa zile taratibu zilizowekwa katika kuhakikisha usalama wa majengo katika Afrika Mashariki na ule uzembe wa kibinadamu unaotokea au utepetevu kama vile ulivyokuwa umeutaja hapo, mstari unakuwa uko wapi na unaona ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike kuhakikisha kwamba majengo yanakuwa ni imara na salama?
Bwana Mwenyekiti, ningependa kusema kwamba suala ambalo lazima tuweze kuzingatia kwanza ni mikakati ya sheria zilizopo. Vipi kuna mipangilio ya ujenzi, na kabla tujaingilia mipangilio ya ujenzi, tunaangalia mpango ama ramani ya miji vile vinavyokuwa haraka katika kanda hii. Je, miji hii imepangwa vipi ndio iweze kusaidia katika ujenzi na kuhakikisha kwamba katika ujenzi huu basi uongozi wa miji hii unachukua nafasi dhabiti kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na hamna njia za mkato. La pili ni kuhakikisha kwamba wale wataalam na hasa Wenye taaluma tofauti tofauti wa ubunifu na usanifu lazima wahakikisha kwamba wametimiza na kutilia maanani ile professionalism vile inavyohitajika. Lingine, wale mainjinia lazima watilie maanani kwa kuangalia mikakati, hasa mchanga uko vipi hapo mahali ambao wanajenga, kufanya utafiti kuweza kuelewa ni vipi wataweza kutekeleza taaluma yao bila kuhatarisha maisha ya binadamu ambao wataitumia vile vyumba ambao watakuwa wamejenga. Lingine ni kuhakikisha kwamba vipi tutatilia maanani maadili, kuhakikisha kwamba tunaheshimu maadili yetu kulingana na taaluma yetu. Ndio hivyo kuna vyama ambavyo wanajisajili hapo kuhakikisha kwamba hawa wenye taaluma wanaendeleza masomo yao baada ya muda fulani ili kuzingatia sheria na taaluma yao ili waweze kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Na je, wataweza kuepuka vipi ufisadi ili wanapotekeleza wajibu wao kama wataalam hawaingiliwi na wananchi wa kawaida kwa kupewa hongo ama kujaribu kwamba watadunisha nafasi ambayo wako nayo na wako na jukumu kubwa ambalo wanahitaji kutekeleza. Swala la mwisho ni kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba masuala haya hayarudii kila mara, na hii inamaanisha kwamba lazima tuweze kuhamasisha umma ili wajue nafasi yao, na wale umma watahakikisha kwamba wanawashikilia viongozi kuwajibika na hata wale ambao wako kwenye taaluma tofauti tofauti.
Haya, asante sana Omar. Kuna hawa ambao wanakuja kusimamia ule ujenzi baada ya kuwa vibali vyote vimekaa sawa na makadirio yote yamefanyika. Ni mkandarasi huyu. Siku za mwanzo mwanzo unaweza kuona kwamba kuna watu fulani wanasimamia, lakini baada ya pengine kama wiki mbili tatu ama mwezi ama miezi kadhaa, hasa kama jengo ni jengo ambalo litajengwa kwa kipindi kirefu, tuseme miezi 6 au mwaka mmoja, baada ya mwezi mmoja au pengine miwili, unaona kwamba watu wengine wanaondolewa pale kwa lengo la kupunguza zile gharama za ujenzi na ulipaji ule wa zile huduma ambazo wale watu wanazitoa. Kwa hiyo kunainuka mtu mmoja hapo ambaye anataka zile fedha zote ziingie mifukoni mwake yeye bila kujali matokeo ambayo yanaweza kuathiri ule ubora na usalama wa lile jengo. Hili unalizungumziaje Omar? Ulafi na maslahi ya kibinafsi.
Bila shaka huwa ni ulafi, lakini kuja kufikia kiwango hicho cha kwamba unakuja kubadilisha mkandarasi akawa akaingia mkandarasi mwingine, ndio pale pale nipo pale pale mie bwana mwenyekiti, kwamba hata mnapokuja kufikia kiwango hicho inamaanisha kwamba mamlaka zinazohusika wanakuwa hawajachukua uwezo wao wa kuja kuangalia nini kinachoendelea. Hili ni moja katika tatizo kubwa. Alafu mimi kinachonifurahisha kama alivyosema bwana Nunduna, kuna majengo ya ghorofa 20, 30, kwa nini hayavunjiki? Hiyo ni kweli, hayawezi, kwa sababu yale huwa analetwa mkandarasi, anakuwa mkandarasi aliyebobea na anajua kitu gani anachofanya. Ukija kuangalia leo Dar es Salaam, hapa hapo mjini hapo Msimbazi, utakuta kuna vijigorofa vya ghorofa 3, ghorofa 2, ghorofa 1, viko vingi tu hapo Dar es Salaam katikati hapo. Na ukija kuangalia kwa nini vigorofa hivi viko vingi, utakuta kwamba tatizo moja jingine ni idadi ya watu kuzidi mijini. Dar es Salaam sasa hivi kila kukicha watu wanazidi wingi, watu wanazidi wingi. Sasa kila watu wanapozidi wingi, mtu anaalau apate kijisehemu anapoweza kujibanza na kuweka kijigorofa. Akiweka kijigorofa tu hakuna atakayemwangalia. Sasa hapo anasema wacha niinue kigorofa hiki. Anapokiinua, anaposhindwa, anakuja fundi mwingine. Yule fundi anayeletwa, fundi njara, anaendelea na ujenzi ule. Anapoendelea, hatima yake inapokuja mvua au inapokuja balaa jingine, tufani na nini, unakuta kwamba nyumba imeanguka. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo lazima yafatiliziwe kuanzia mwanzo wa mtu anapokwenda katika mamlaka za serikali kuweza kupata nini, kupata kibali au kupata vibali vya ujenzi. La sivyo, hapo katikati ndipo mambo yanapokuja kufanya nini, kuharibika, kwa sababu sehemu moja haijachukua dhamana yake ya kufuatilizia kinachoendelea. Bwana mwenyekiti.
Haya, asante Shisia, nitakuja kwako hivi punde, lakini wacha nije kwako kwanza, ndugu yetu Edwin hapo Dar es Salaam. Umezungumzia masuala ya mchanga, umezungumzia masuala ya nondo, ukazungumzia masuala ya kokoto. Mchanga kama umependekezwa kwamba uwe ni mchanga unaotoka kwenye fukwe za bahari au pengine kando kando ya mto. Je, ule mchanga ukibadilishwa na mtu akienda kuchimba shimo mahali fulani akatoa mchanga ambao ni tofauti kabisa na ule ambao umependekezwa kwenye ile hati ya ujenzi, inakuja kuwaje? Na je, kama nondo ule ukubwa wake umebadilishwa na ni jengo ambalo linatakiwa kupanda juu mpaka ghorofa 3 ama 4, lakini ukubwa wa zile nondo umebadilishwa, athari zake zinakuwaje na udhibiti unakuwaje?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni dhahiri unapobadilisha ubora wa kitu chochote katika jengo, lazima tutegemee madhara wakati wa matumizi ya hilo jengo. Iwe umebadilisha vifaa, ubora wake, au iwe umebadilisha matumizi. Sasa ni kweli unavyosema, mchanga uko mchanga maalumu unaotumika kujengea, na mchanga unaojengewa ni mchanga safi. Watu wanaona michanga yote inafanana. Michanga haifanani kwa sababu kuna chumvi katika michanga, kuna vumbi, kuna gundi na vitu vingine. Kwa hiyo upo mchanga maalum ambao unapimwa na unathibitishwa kwamba huu mchanga ukichanganywa na saruji utaleta ubora unaotakiwa. Kwa hiyo katika taaluma ya ujenzi, mtu ambaye anabadilisha hivyo vipimo kwa sababu yoyote ni kukiuka maadili, na wale wahandisi wanapo buni usanifu ukubwa wowote wa mbao, wa nondo au wa zege, ni kwamba wameoanisha uzito pamoja na uzito ambao tunasema wa watumiaji pamoja na uzito uliokufa wa mvua, wa vitu ambavyo vitawekwa humo ndani. Kwa pamoja wamepiga hesabu, wamepata ukubwa wa hivyo vifaa na aina ya mchanga unaotakiwa kutumika. Kwa hiyo kama wataalamu wanakosa maadili, ndipo swala hili la kubadilisha linapotokea, na lengo kubwa tu ni kupunguza gharama ili wapate faida. Kwa hiyo kama mkandarasi anapatiwa hiyo kandarasi ya kujenga, lazima wasimamizi wataalamu wawe wanapima kila hatua anayojenga, kuanza kupima ubora wa vitu pamoja na tunasema uimara wake. Kuna aina nyingi za vipimo ambazo vinatakiwa zifanyike katika kila hatua, hatua ya uchimbaji, hatua ya ujenzi wa msingi, wa nguzo, wa slabu mpaka kwenye paa. Vyote hivyo vinatakiwa vipimwe wakati wa ujenzi. Na majengo baada ya kukamilika, lazima taarifa za hizo vipimo zikaguliwe, ndipo ruhusa ya kulitumia hilo jengo ipatikane.
Aha. Na vipi kuhusu swala la majumba haya kupumua, kwa maana kwamba maeneo ambayo yalikuwa yamechorwa yawe madirisha makubwa kuruhusu mwanga uingie na hewa iingie, ama maeneo ya milango. Baadaye mtu anakuja anasema madirisha haya ni mengi na ni mapana sana, halafu panawekwa uzito wa mawe na zege pale, halafu ule uzito unaongezeka. Hii nayo inaathiri vipi ule uimara wa lile jengo kama madirisha ni mengi halafu yanakuja kuzibwa na kufunikwa na zege ama mawe?
Ndio, inaathiri uimara, inaathiri pia afya ya watumiaji, inaathiri hata usalama, kwa sababu wakati msanifu anaposanifu pamoja na kudhibiti uimara, anaangalia pia usalama, anaangalia afya. Kwa hiyo madirisha yanawekwa mapana kulingana na eneo la ndani ya nyumba, ili yalete mwanga wa kutosha, ili yalete hewa ya kutosha. Sasa na pia kuna uzito unapungua unapoweka uwazi kwa ajili ya madirisha. Sasa kama unataka kuyaziba, ni sharti mtaalamu tena aje akushauri aina ya tofali lililopungua uzito ambalo utaweza kulitumia hapo, ili uzito uliokusudiwa ufanane wa dirisha. Ukiweka tofali tunaziita hollow blocks, ufanane na hilo tofali linalokuja kuwekwa hapo, ili uwiano wa jengo zima ubaki kama ulivyo. Kwa hiyo ubadilishaji wa ubora wa kitu chochote ni ukiukwaji wa ujenzi wa kitaalamu.
Shisia, unamsikia hapo Edwin akielezea. Bila shaka kunakuwa na ule mgongano wa maslahi ya kibinafsi kwamba jengo ni langu, shule ni yangu, kwa hiyo nikitaka kuongeza au kupunguza nafanya tu kwa sababu nafanya biashara. Lakini ule utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa kuhakikisha kwamba jengo fulani linakuwa salama na imara unakuwa unakanyagwa. Shisia, unazungumziaje kuhusu hii hali ya wafanyabiashara na wamiliki majengo kupuuza tu ovyo ovyo hivi hivi tukiholela mambo ya msingi kama haya?
Ndugu bwana mwenyekiti, ni kana kwamba ulikuwa unayasoma mawazo yangu, kwa sababu hoja yangu ilikuwa ni kuelezea tamaa ya mwenye au mmiliki wa jengo ambaye anaangalia sana faida atakayopata badala ya kuangalia maslahi ya wale wapangaji ambao watakuja kuishi kwenye yale majengo. Na hili limechochewa na ufisadi. Lakini pia ukiangalia ripoti ya mwaka 2019 iliyotolewa na mamlaka ya ujenzi wa nyumba humu nchini Kenya, inaonyesha kwamba ni 1% tu ya wahusika wa majengo yaliyoporomoka walioshtakiwa na kuhukumiwa. Na hiyo inaashiria kwamba sheria hazitekelezwi kwa ukamilifu. Kwa hivyo wenye majengo ambao hawazingatii sheria na kanuni za ujenzi wanaona kwamba hata wakikosea, mwisho wa siku hawatotiwa nguvuni ama hawatoshtakiwa kwa sababu ya kukwepa mkono mrefu wa sheria. Na hilo nadhani linachangia kuongezeka kwa hivi visa vya ujenzi duni wa majengo ambayo kila mara yanaporomoka na kuripotiwa. Na haswa visa hivyo vinajitokeza sana misimu ya mvua, kwa sababu pale ndipo unapojua kwamba pengine lile jengo si imara kwa sababu mvua imenyesha alafu likaporomoka. Kwa hiyo nadhani bado ninarejesha gurudumu hili kwa serikali au ninanyoshea serikali mkono wa lawama, haswa idara ya mahakama ambayo haitekelezi jinsi inavyotakikana. Tunataka kuona kwamba wakosaji wanashtakiwa, wakosaji wanatiwa nguvuni ili kuepusha wale wenye tabia na nia kama hiyo. Ndugu bwana mwenyekiti.
Haya, asante sana. Omar, unamsikia hapo Shisia. Ni kitu gani ambacho kimekukaa moyoni ambacho ungependa kukisema kuhusu swala hili zima la usalama wa majengo Afrika Mashariki?
Lazima serikali ichukue jukumu lake. Hawa wanaofuatia wanaona kwamba mambo yanaanzia serikalini, na serikali ikiwa haitochukua dhamana, basi hao ndio lazima wafikishe mahakamani. Sheria, mkono wa sheria lazima uwakamate kabla hujakamata huyo aliojenga hapa, kwa sababu yeye ana karatasi au ana kibali kilichomruhusu kujenga sehemu ile. Lakini wewe kwenye mamlaka ya ujenzi au mamlaka ya miji, mnajua kwamba sehemu ile ni bonde na unawapa kibali kwenda kujenga. Mwisho wa siku maafa yanayowapata inakuwa serikali inaingia hasara, bwana mwenyekiti.
Haya, asante sana ndugu Edwin. Wahenga walisema kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Neno lako la mwisho kuhusiana na hoja hii.
Kwanza tudhibiti ujenzi holela, iwe ni mijini au na vijijini. Wataalamu tufuate maadili ya ujenzi, waendelezaji pia tufuate sheria, miongozo na taratibu za majengo. Wote tukifuata, tukiwa kwenye lengo hilo na tukichukua hatua kama tunavyotakiwa, ujenzi utakuwa ni salama siku zote, na kwa sababu unakuwa umesanifiwa na wataalamu, basi tunategemea ujenzi unaweza ukaishi hata miaka 100, jengo linakaa miaka 50 hadi 100 bila kuleta tatizo lolote na hatari yoyote kwa watumiaji. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ni wataalamu pamoja na waendelezaji huwa na maadili katika kazi zao.
Haya, asante sana. Naam, msikilizaji, wa vyele walisema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hadi hapo basi ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha maoni mbele ya meza ya duara, ambapo leo tulikuwa tunajadili kuhusu usalama wa majengo Afrika Mashariki. Mezani leo tumekuwa naye Edwin Nunduna, msanifu majengo akiwa katika jiji kubwa la kibiashara la Tanzania, Dar es Salaam.
Katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, tumekuwa naye Daktari Luchetu Likaka, mtaalamu wa utawala bora na mchambuzi wa masuala ya siasa, na vilevile alikuwepo mwandishi wetu wa habari Shisia Wasilwa. Katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, tumekuwa naye Omar Mutasa, mchambuzi wa siasa na mwandishi habari mkongwe. Mwenyekiti hapa Bonn nimekuwa ni mimi Josephat Charo. Hadi mara nyingine, kwa heri.